Singida Black Stars ambao wao waliwaduaza matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Azam wamechapwa ugenini jamani.
Waliwaduaza wamelipa kisasi.
Hivi ni kisasi? Kisasi haki.
Sababu Singida alipigwa 1-1 2-1 Chamazi pale.
Kwa hiyo kisasi haki.
Lakini imegeuka sasa. Ukipata leo mwenzio anapata kesho.
Singida wanazidi kujikusanyia 2 point. George Ambangile, Nasir Alfan pamoja na Anwar Binde.
Na unajua tofauti ya Singida na Azam sasa ni alama moja.
Alama moja.
Kwa na ukiangalia mwenendo wa Azam, chochote hapa kinaweza kikatokea.
Kwa maana kwamba akashushwa kutoka nafasi ya tatu.
Inawezekana ukiangalia matokeo ya Azam kwa siku za hivi karibuni hayajawa kwenye mwendelezo mzuri. Kuna kipindi nafikiri alicheza kama michezo mitatu sare. Mechi dhidi ya Coast akaja akasare tena na Simba, akaja akasare na Namungo. Alafu akashinda mechi mbili dhidi ya Prison, akashinda dhidi ya Ken Gold, akaja akapoteza dhidi ya Singida jana. Na kuna mechi alipata matokeo mabaya pia dhidi ya Pamba ile aliyofungwa. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo naye mechi zimebaki tano kwake, sio?
Yeah.
Lakini sio kwa matokeo ambayo anayapata, sio aina ya timu ambayo unaweza kusema kwamba ipo mikononi mwao kwamba wanaweza wakapiga hizo mechi zote tano. Hawajatuonyesha hicho kitu kwa muda mrefu sana. Kupiga tu mechi tatu akiwa wanashinda bado kwao ni ngumu. Kwa tofauti ya alama moja chochote kinaweza kikatokea hapo, na bado ana mechi
Young Africans.
na Yanga na mechi zingine ngumu hapo, lakini hata Singida naye ana mechi na Simba. Kwa hiyo nafikiri kuna mabadiliko ambayo atakayotokea hapo, lakini sina ile confidence ya moja kwa moja kusema kwamba huyu ata nini hapa. Bado naona ni 50-50, mtu yoyote anaweza akapanda na akashuka hapo. Lakini of course kwa mechi ya jana kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye ile mechi. Of course credit kwa timu ambayo imeshinda. Walikuwa na mechi nzuri, kuna chance ambazo walikuwa wanazitengeneza toka first half, japokuwa hazikuwa zile big chance, lakini unaona mwanzoni kabisa mwa mchezo kuna chance ambayo aliitengeneza baada ya kwenda kwa Soa, ikaenda ikagonga mwamba, japokuwa haikuwa ile ni ya wazi kabisa, na kuna half chance zingine ambazo walikuwa wanazipata pia Soa kwenye hiyo mechi. Kidogo Azam walianza game kwenye mwendo fulani hivi wa taratibu, hawakuanza kwenye ile gia ambayo tuliitegemea. Then kuna matukio pia ya muamuzi ambayo yalikuwa anawatoa Azam mchezoni, ambayo kama yale ndo ambayo unakuta hayazungumziwi sana, lakini ni vitu ambavyo waamuzi msimu huu nafikiri, sijui, sitaki kusema ni plan, lakini ni mwenendo ambao wamekuwa wanauonyesha msimu huu. Kuna maamuzi wakiyafanya yanapata hype kubwa sana, red card, penalty, lakini kwa msimu huu nimeona kuna njia wanaitumia kuitoa timu fulani mchezoni. Kuna zile rafu ambazo ni za kawaida kawaida mchezoni ambazo labda ni za yellow card ama ni zile free kick za kawaida. Unaweza kukuta kuna timu fulani wanacheza rafu za aina hiyo, mwamuzi anameza firimbi, apulizi, yani anakausha. Lakini yani anafanya kama haoni.
Anameza filimbi.
Abonyezi filimbi moja.
Lakini upande wa pili unakuta firimbi ipo karibu sana.
Karibu sana.
Na kuna muda kuna rafu walikuwa wanazicheza Singida, tena zilikuwa zinastahili hata yellow card, na ni rafu ambazo zilikuwa kwenye maeneo ambayo ni hatari, labda zikitokea Singida Azam anaweza akafanya kitu.